Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ajali imetokea eneo la Igima, wilaya ya Wanging'ombe, mkoani Njombe, na hadi sasa taarifa zilizotolewa zimebainisha kwamba zaidi ya watu 8 wamefariki dunia na wengine 18 wameripotiwa kupata majeraha mbalimbali na wanaendelea na matibabu.
Gari ambalo limebeba makaa ya mawe limegongana na gari aina ya Toyota Coaster. Magari haya yalikuwa na uelekeo tofauti na yamegongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu 8. Mpaka naongea dakika hii, dereva wa gari hili yeye akiwa anapatiwa matibabu alifariki hospitali. Na dereva mmoja anaitwa Hamisi Huseni Ramadhani mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam. Huyu dereva ameng'oka meno pamoja na kuvunjika mkono mmoja. Kwa hali kama hii, ajali hii ni mbaya sana, na ajali hii imesababisha majeruhi 17 kwenye basi peke yake, na ukimjumlisha na yule dereva majeruhi wanakuwa 18.
Taarifa zinaeleza kwamba walioathirika na ajali hiyo ni waumini wa kanisa Katoliki jimbo la Njombe ambao walitoka kutoa msaada kwa watoto yatima katika kijiji cha Ibumila, wilaya ya Njombe.
Hawa walienda kwenye sala maalumu ya kusaidia watu ambao wana matatizo. Hawa watu waliobebwa kwenye magari haya ni watu ambao wametoka kanisani na wameenda kijiji kimoja kinaitwa Ibumila kwa ajili ya kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima. Bahati mbaya na jambo lisilotarajiwa, ajali imetokea na watu wamepoteza maisha.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe na kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Njombe wameeleza sababu za vifo na hali za majeruhi waliopokelewa.
Chanzo kikubwa cha kupoteza maisha ilikuwa ni majeraha makubwa sana ya kichwa na mivunjiko kwenye sehemu za nyonga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebaki na wagonjwa 8 wa dini baada ya wawili kuwapa rufaa kwenda Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi.
Hali za majeruhi kwa sasa, majeruhi 6 wanaendelea vizuri na mmoja kwa hii asubuhi tumemwangalia, tumeona alipata shida kwenye kichwa ambapo kwa kitaalamu tunasema alipata traumatic brain injury.
Chanzo cha ajali kimebainishwa kuwa ni uzembe wa dereva wa basi aina ya Toyota Coaster lililokuwa limebeba waumini hao. Dickson Kanyika, Star TV.